Jina naitwa Catherine John Katele, mwenyekiti wa wanawake TUGHE Taifa, lakini pia ndiyo mwenyekiti wa TUGHE mkoa wa Pwani. Leo sisi kama TUGHE tumefanya matukio mawili makubwa katika mkoa wetu. Jambo la kwanza, tulipita katika hospitali ya halmashauri ya mji Kibaha. Halmashauri ya mji Kibaha kesho wanafanya shughuli kubwa waita Afya Day, kwa kutanisha wafanyakazi wote wa halmashauri ya mji Kibaha wa idara ya afya na kujumuika kwa pamoja. Sisi kama TUGHE, kwa kuwa wafanyakazi wanachama wetu wote wanatokea idara ya afya na serikali, tuliona tuna kila sababu ya kuwasapoti. Kwa hiyo tulienda pale katika hospitali ya halmashauri ya mji na tukakutana na mganga mkuu, na sisi tuliweza kuwachangia maji katoni 100. Lakini tuliona haitoshi, tukaja pia hapa shirika la elimu. Shirika la elimu kama mnavyojua, nao siku ya tarehe 13 wana shughuli kubwa ya marathon kwa ajili ya kuchangia wodi ya wazazi. Kama mnavyojua, wazazi ndio kipaumbele, wazazi ndio kila kitu. Kwa hiyo na sisi kama TUGHE tuliona tufike hapa katika hospitali hii teule ya Tumbi tuweze kuchangia katika marathon hiyo itakayofanyika siku ya tarehe 13. Sisi TUGHE mkoa tumeweza kuwachangia shilingi 200,000 pamoja na vitu vingine, na tutashiriki kwa pamoja katika kutembea katika marathoni hizo kuunga mkono jitihada kubwa ambazo wanazozifanya katika kuwasaidia kina mama wetu ambao wanafika hapa kujifungua.
Sisi kama chama TUGHE ni chama kinacho organize wafanyakazi serikali na afya. Wafanyakazi katika idara ya afya ni wadau wetu muhimu sana. Tukaona kama hata sisi kama chama tunalo jukumu la kuwashika mkono. Kwa hiyo tumewapatia maji pale katoni 100 zisaidie katika maandalizi, na tunatoa wito pia kwa wadau mbalimbali kusaidia kwa ajili ya kuwawezesha wadau wetu hawa kufanikisha mazoezi yao hapa. Sisi kama chama cha wafanyakazi TUGHE tumekuwa tukifanya shughuli hizi. Tumekuwa tukiwasaidia wadau wetu pale wanapokuwa na jambo lao. Kama kawaida tumeona kwamba na sisi tufanye hivyo kwa ajili ya kusaidia shughuli za wadau wetu. Asante sana.
Majina, mimi naitwa Dr. Peter Lukui. Mimi ni kaimu mganga mkuu wa halmashauri ya mji Kibaha, lakini pia ni mwenyekiti wa kamati ya maandalizi ya Kibaha TC Afya Day. Napenda kutoa shukrani zangu za dhati kwa TUGHE, hususan kabisa mwenyekiti wake dada yangu Catherine Katele kwa kuweza kutambua umuhimu wa tukio hili letu la kesho litakalofanyika pale maeneo ya Mwendapole. Tukio hili ni muhimu na la kwanza kabisa kutokea katika halmashauri ya mji Kibaha tangu kuanzisha kwake mwaka 2004. Tukio hili linaenda kuunganisha watu wa huduma za afya katika mji wetu na kuwaweka pamoja tayari wa kuwahudumia wananchi wetu wapate huduma za afya bora, kusapoti juhudi mbalimbali za serikali yetu na wadau mbalimbali wa maendeleo. Kwa hiyo tunaomba kama kuna wadau ambao anaweza kuchangia ili tukio letu, nafasi bado ipo, tunawakaribisha muweze kuchangia ili kuwezesha hii shughuli yetu ikaenda kufanyika vizuri na tukaweka historia mpya katika halmashauri ya mji Kibaha. Asanteni sana.
Katika halmashauri hii ya Kibaha TC, lakini pia niko kwenye kamati ya sherehe Afya Day tunatarajia kufanya Jumamosi. Sherehe yetu tulikuwa tunawaunganisha watumishi kwa pamoja kwa sababu hatujawahi kufanya katika halmashauri yetu. Lakini tunaishukuru sana TUGHE, imetusaidia, tumeweza kupata maji katoni 100. Chama cha TUGHE chama imara ambacho sisi wafanyakazi wa afya ndo wanachama wake. Tunaomba waendelee kutusapoti zaidi na sherehe kama hizi ziweze kuendelea kwa sababu zinatufanya tunakuwa pamoja, tunapendana, tunafanya kazi kwa uaminifu. Afya oye!
Naitwa Dr. Amani Malima, mganga mfawidhi wa hospitali ya rufaa ya mkoa wa Tumbi, kwa niaba ya uongozi wa hospitali na uongozi wa mkoa ambao ndio waratibu wa hili zoezi letu la kuchangia wodi ya mama na mtoto, tukiungana na wenzetu wa Coast City Marathon. Na katika hilo tumeweka lengo, tumenuia kwa siku ya tarehe 11 mwezi wa 11 tuwe na matembezi kwa ajili ya kuchangia huo ujenzi. Sasa nichukue nafasi kuwashukuru wenzetu wa TUGHE mkoa ambao wametuchangia shilingi 200,000 kwa ajili ya ujenzi, na washukuruni sana. Na niwaombe na wengine wote ambao wataona hili waendelee kutuchangia kwenye hili, kwa sababu kama tunavyojua Afya ya mama na mtoto ni muhimu sana. Nashukuru sana na asanteni.